Bwana Upete, mambo?
Alhamdulillah, mambo vipi?
Safi, kwema.
Shwari, uko poa?
Safi, habari za siku nyingi.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Na salamu zako kutoka kwa Mzaramo, anasema anakaribia kusawazisha.
Hawezi. Mwambie. Zalamu hapo amekula dodi. Amekula dodi eh.
Kuna dodi.
Ehe.
Wewe ulisema 5-0, lakini anasema kwamba sasa hivi unaongoza 3-2.
Hamna. Hajachomoa.
Bado.
Kachomolea wapi? Kwani kuna mtu kaondoka pale? Si wale wale.
Wale wale.
Awe mpole tu.
Anasema hii Simba ya benchi, Simba ya Mgunda ni kama Benchika alikuwa anawacheleweshea hivi kupata matokeo mazuri kama ambavyo yanapatikana hivi sasa.
New coach syndrome. Hata alivyofika Benchika walisema Robertinho alikuwa anawachelewesha. New coach syndrome. Nafikiri yani ukizungumzia msimu wa Simba ulishaisha, sasa hakuna jipya tena. Leo hata kila kitu wanachokifanya inakuwa ni wachezaji wengi wanakuwa comfortable kwa sababu wamesha relax. Hakuna pressure kubwa sana ya matokeo kama ilivyokuwa mwanzoni mwa msimu. Ikitokea mambo ya ubingwa na vitu vingine ni surprise zaidi kuliko kile ambacho kinatarajiwa kwa.
Mashabiki wengi wa Simba kwa hivi sasa wanasema kwamba kocha Mgunda akabidhiwe timu moja kwa moja kwa sababu wanasema kwamba anaamini katika vijana na anawapa nafasi wanaonyesha. Kwa upande wako Upete, maoni kama haya unachukuaje?
Ni kitu kizuri kwa maana ya Watanzania wanataka kumwamini Mtanzania na wanaonesha imani kwa Mtanzania. Lakini ni hawa hawa ambao watakuja kusema baadaye kocha hawezi kuwa mbongo bana wa Simba na Yanga. Yaani hawa hawa walishawahi kusema tuache kuleta makocha wa kigeni timu ya taifa.
Hawa.
Alivyoichukua timu Charles Boniface Mkwasa na Mwalimu Salum Shaban Mayanga, wakaleta tena maneno hayo hayo, wakasema kwamba haiwezekani kocha akija mgeni hana upendeleo, akiwa kocha mzawa kuna wachezaji ambao watawachukua yeye na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wanakuwa na nani, wanakuwa na mambo mengi, ama naweza kusema wanakuwa na maoni tofauti tofauti kulingana na situation iliyokuwepo. Ni kulewa tu ushindi ndio kuna kufanya wazungumze hivyo, lakini trust me, kuna sehemu watafika wataanza kusema kwamba tunahitaji kocha wa kigeni.
Wanahitaji kocha mwingine.
Yes.
Sawa, lakini wengine wanasema kwamba kwa kipindi hichi ambacho maneno yanazungumzwa mengi kuhusiana na Clatous Chama, Mwamba Lusaka pamoja na Kibu Dennis, wengine wanasema kwamba kama hawaitaki Simba basi inabidi waondoke. Kama hawataki kuichezea tena Simba basi waondoke, na ofa zikija mezani waondoke. Kwa upande wako unaionaje Simba bila Chama pamoja na Kibu Dennis, japo hakuna taarifa rasmi kwamba wameondoka?
Ni wakati ambazo hii message namjibu Walter Harrison, meneja wa Yanga Afrika. Walter Harrison bwana ni shabiki mkubwa sana wa Liverpool.
Liverpool ya Ulaya.
Lakini pia unajua yeye ni nani, ni mtu wa Yanga.
Yeye meneja wa Yanga.
Sasa huwa tunataniana sana kuhusiana na Al Ahly.
Okay, sawa sawa.
Na hata hapo ukitazama message nyingi tunazochat hapa ni kuhusiana na Al Ahly.
Ala. Jana wameshinda jana.
Kama kawaida Al Ahly wapo moto. Na sio tu kushinda, ushindi wa kishindo.
Wapo moto jana. Na magoli makubwa nimeona magoli mazuri sana.
Magoli 4 ya mabululu, kina timu mabululu wakanani wakaumia. Anyways, lakini nilichokuwa nakizungumzia nikirejea kule kwenye eneo la Clatous Chama na Kibu Dennis.
Na Kibu.
To me, kama Simba wanataka kupiga hatua, wasianze kumbembeleza mchezaji.
Yes. Yeyote yule.
Regardless una historia gani, wewe nani, wasimbembeleze mtu. Watengeneze timu ya wachezaji watakaotaka kuitumikia Simba. Wachezaji ambao wana commitment, wana passion na muda wote wanajisikia kuweza kuichezea Simba. Au watu wengine ambao hawana mudi ya kucheza Simba, wawaruhusu waondoke kwenye timu. Wawaruhusu waende popote, kwa sababu Simba ni taasisi, wale ni watu. Taasisi inaundwa na watu, lakini watu hawawezi kuwa juu ya taasisi.
Sawa, pia tuliona picha za rais wa klabu ya Young Africans akiwa kule nchini Kongo. Akashuhudia mchezo ule na tukaona picha zinasambaa mitandaoni akiwa na bosi wa TP Mazembe, lakini pia akiwa na wachezaji wa zamani wa Yanga Abdallah Shaibu Ninja pamoja na Mukoko Tonombe. Katika makabrasha yako Upete, unaweza kawaambia wananchi labda kuna kitu gani kinachoendelea baina yao?
Sifuatilii kabisa tetesi.
Tetezi ufuatilie.
Yaani ukiona nimefuatilia tetesi, labda nataka kuzungumza naye Huyo mtu muhusika moja kwa moja. Akinipa ushirikiano ndo naweza nikazungumzia.
Kuhusu tetesi
Yes, lakini tetesi sizikubali kwa sababu tetesi za bongo anaweza katunga tu mtu alafu akaimaliza yeye mwenyewe akajirudi yeye mwenyewe pia. Yaani mtu anaweza kaanzisha tetesi
kwamba fulani anatakiwa
alafu yeye mwenyewe akaikuza tetesi, alafu yeye akaja akawashambulia viongozi kwa kutokamilisha tetesi yake, alafu akawaaminisha na mashabiki kwamba viongozi walizembea kwamba hawakufanya wajibu.
na kaizi fanya sajili mtu huyo huyo mmoja.
Yes. Bongo. Bongo achana naye babu.
Kila mtu kivyake vyake. Sawa bana, leo kuna mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Kagera Sugar. Mechi ya kwanza iliisha kwa suluhu ya bila kufungana pale Kaitaba. Kwa leo hii unatazamia kuwa ni mchezo wa namna gani?
Yeah, kiukweli ni mechi nzuri kwenye matarajio yetu. Na ni mechi kubwa kwa sababu tunataraji moja kati ya nyakati bora kuweza kuzishuhudia. Lakini pia tunataraji mechi nzuri pia kwa sababu Young Africans mechi waliosumbuka zaidi msimu huu ni dhidi ya Kagera Sugar pale Kaitaba.
Ugenini.
Pengine kama mwamuzi angekuwa sawa sawa, Yanga alikuwa anapoteza ile mechi kwa goli la Obrey Chola Chirwa kama nakumbuka vizuri.
Chirwa.
Alipuliza kwamba ni offside lakini haikuwa offside. So ni mechi nzuri kwa sababu Kagera pia watatamani kuweza kutoa exceptional performance kama walioitoa siku zile. Wakati Young Africa wanajua namna gani ambavyo mechi ile ilikuwa ngumu. Kwa watahitaji kuja wakiwa kamili na watahitaji kuja wakiwa na ubora mkubwa ili waweze kuhakikisha nani wanashinda mechi yao, kwa sababu sasa hivi wanachokimbizana ni kuweza kuhakikisha wanatoa ubingwa mapema. Lakini hesabu za ubingwa ili zinyoke ni lazima wahakikishe wanashinda mechi zao nyingi kadri inavyowezekana. Hii ni mechi nyingine bora na decisive kwa upande wao. Ndio maana naamini kwamba kwa nafasi kubwa utawapa Young Africans, lakini ndani ya kiwanja tunataraji moja kati ya ushindani mkubwa sana.
Sawa, msimu uliopita Yanga walimaliza ligi wakiwa wamefunga mabao 61 na msimu huu mpaka hivi sasa wamefunga mabao 56. Kwa upande wako unaitazamaje Yanga ya msimu uliopita ikiwa na Fiston Mayele kama mshambuliaji kinara na Yanga hii ambao Fiston Mayele hayupo lakini Joseph Guede ni mshambuliaji kinara?
Tunaweza tukawafurahia Young Africans bila kuwashindanisha wao kwa wao. Nafahamu naturally mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa ushindani, lakini tunaweza tukawa tunawakongole pasina kuwalinganisha, kwa sababu kila mtu ana zama zake na kila nabii anafanya kitu chake kwa wakati wake. Mayele alifanya kazi yake nzuri na ikawa bora, au wengine wamekuja kufanya kazi yao imekuwa nzuri na imekuwa bora. Kila mtu anabaki kuwa ametimiza wajibu wake kwa 100%. The rest ni kwamba isalie tu ile kwamba mtu mwenyewe ameamua iwe hivyo na maisha yanaweza kuendelea basi, lakini sio kitu ambacho kinaweza kawa kinaleta hasira kubwa sana kwa watu kuamini kwamba wanaweza kawa na wakati wa namna hiyo.
Tumalizie na mechi ambayo inatarajiwa kuwa na ushindani mkali kulingana na nafasi ambayo timu hizi zipo, Simba dhidi ya Azam. Ni Azam FC dhidi ya Simba Sports Club katika mechi ambayo itachezwa tarehe 9. Mechi hii watu wengi wanaitazama kwamba ni mechi ya maamuzi zaidi kwa upande wa Simba pamoja na Azam kwa msimu huu. Kwa upande wako mechi unaitazamaje?
Nafikiri ni mechi nzuri ambayo tunakwenda kuitazama. Changamoto pekee ninayoiona ni kama Azam wamekuwa waoga kidogo wakikutana na Simba, huwa hawafunguki kama ambavyo wanaweza kucheza na timu nyingine. Na hii pengine ni kutokana na labda na falsafa ya kiuchezaji ya Simba inawaminya wao Azam, lakini pia inawezekana Azam wamekuwa na overrespect kwa timu ya Simba, ndio maana wamekuwa wakiruhusu kufanyiwa vitu vingi hata kwenye nyakati ambazo Simba sio bora kwa kiwango hicho. Unaweza kutazama juzi kwenye kombe la Muungano nini ambacho kilijitokeza. Unaweza ukawa na marejeo mengi sana ya Azam FC namna ambavyo wamekuwa outclassed na klabu ya Simba. Ndio maana bado naendelea kuamini kwamba changamoto si swala la wao kuweza kuwa kwenye mazingira. Changamoto ni swala la wao namna gani ambavyo wanatumia kila ambacho wanacho kama resource. Wamekuwa na wakati mgumu kwa sababu hayo mambo mengine ambayo wanajaribu kuyatengeneza ni yamekuwa kichagizo zaidi na pengine overrespect kwa klabu ya Simba. Ila ukija kwenye mazingira halisi ya kucheza ndani ya kiwanja, nafikiri imekuwa ni mechi nzuri, mechi impressive ambayo imekuwa huru sana. Yeyote mwenye uwezo wa kushinda na uwezo wa kushinda, yeyote mwenye uwezo wa kutengeneza nafasi amekuwa akitengeneza. Kwa hiyo ni mechi huru ambayo kila mtu anakuwa comfortable kufanya kila anachokihitaji.
Bwana Upete, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia nataka nikuulize swali la kizushi. La kizushi lakini lina base kwenye mpira. Tumekuwa kidogo kuna changamoto ya maamuzi kutoka kwa waamuzi wetu. Umezungumzia mechi ya Kagera dhidi ya Yanga, kama mwamuzi angekuwa fair Yanga angepoteza ule mchezo. Lakini juzi pia tumeshuhudia ni kwa namna fulani kama goli limekataliwa hivi, goli la Tabora United dhidi ya Simba Sports. Kwa upande huo huo wa waamuzi, kuna haja ya VAR kwa ligi ya Tanzania
VAR inaweza kaongeza utata kuliko kutatua utata. Tuanze kwanza kuboresha viwanja na miundombinu mingine.
kabla kuja VAR?
Yes, tuanze tukaamua kuwasaidia waamuzi kwa kuweka waamuzi wasaidizi wa pembeni nyuma ya goli. Lakini haya masuala ya kwenda kutafuta VAR kwa sasa tutadanganyana tu. Kuna viwanja hata mpira wenyewe unaonekana nusu. Hebu tusiende huko.
Mpira wenyewe unaonekana nusu.
Uwanja kama wa Isamuhyo ule VAR unaiwekaje? Sababu itaongeza utata baada ya kutatua utata.
Utakuwa kula muda.
Yes, kuna viwanja vingi tu ambavyo yani mvua ikinyesha kidogo tu haviwezi kupa majibu exact. Tutaongeza utata tu. Tukomae kutengeneza kwanza miundombinu.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani pia.
Asante.